Majukumu yamekuwa mengi zaidi ofisini kwa Ahmed Ally. Bado unatupa kodi ambazo sisi tunashindwa kuzifungua. Namba tu. Hii wiki imekuwa wiki ya namba tu. Hatuelewi nini unamaanisha.
Muda ukifika kila mmoja atafahamu nini maana ya namba 6. Kwa sasa siwezi kusema chochote kuhusiana na namba 6, lakini ni wiki ijayo kama sikosei, kila mmoja atafahamu namba 6 ni kitu gani, ama namba 6 ni mtu gani, ama namba 6 ni nini. Tuweni na subira tu iliyokuwa njema.
Namba 6 pengine
Msemaji, namba 6 imekuja na wimbo kutoka Zanzibar, ndio maana watu wengi pia wamekuwa na maswali. Ina maana gani hii?
Ndio tusubiri sasa tujue hiyo mipango yote.
Herufi sita zinamhusisha Feisal kwa namna ambavyo chini caption mliandika kama Simba Ahmed.
Na herufi 6 vile vile inahusisha Ahmed.
Eh?
Kwa hiyo tafsiri yake ni pana. Neno Ahmed lina herufi 6 vile vile. Kwa hiyo tafsiri yake ni pana, na hapa hata tukifanya interview kwa muda wa siku 2 siwezi kuambia namba 6 ni kitu gani.
Umekuwa wa kwanza kuzungumza. Watu wengi sana wanawahusisha na wachezaji ambao nyinyi mnakuaga hamna dira nao, lakini Feisal wamekuja mwisho hapa, wachambuzi na watu wengi wamesema kwamba mmeshindwa dili la Feisal kumng'oa Azam FC. Pengine mna mshangao ambao tutegemee kutarajia ndani ya namba 6.
Nisingeweza na nisingependa kumzungumzia Feisal hivi sasa kwa sababu tutamchanganya. Ana kibarua kigumu mbele yake cha kuipeperusha vema bendera ya taifa ya Tanzania kwenye michuano ya CHAN. Sasa yeye akiwa ameconcentrate na CHAN huku anasikia watu wanamzungumzia, wanamtajataja, tunamuondolea focus. Mimi kwa heshima na taadhima niwaombe tumpe nafasi kijana wetu akaitetee nembo ya Tanzania. CHAN ikimalizika tarehe 30 ya mwezi Agosti, mambo mengine yataendelea kuwa wazi.
Ahmed, miongoni mwa tweet ambazo